Lakini Mheshimiwa Spika, naomba kuielezea bunge lako na kuelezea masikitiko yangu kwa baadhi ya mambo yanayoendelea sasa hivi. Wananchi wa Ngorongoro hawana shida na mtu yeyote ambaye ana hiari ya kutoka Ngorongoro. Naomba niweke wazi hilo. Hakuna mtu mwenye shida na mtu yeyote pale. Wale wote waliojiandikisha kwa ajili ya kuondoka kama serikali ilivyosema, hakuna mtu ambaye anawazuia. Ninawashangaa waliojitokeza kusema kwamba tunaomba ulinzi. Wasipewe ulinzi, hakuna shida, wataondoka kwa amani. Lakini kuna tatizo moja. Kwa sasa hivi wale wanaobaki ambao watakuwepo Ngorongoro, inaonekana kwamba serikali inawawekea vikwazo vya kimaendeleo. Kuna fedha ambazo zilipelekwa kwa ajili ya vituo vya afya, kwa ajili ya maji, kwa ajili ya madarasa. Inaonekana sasa serikali inahamisha zile fedha kwenda halmashauri ya Handeni. Walimu wameandikiwa, vituo vya afya wameandikiwa kwamba hizo fedha zihamishwe ziende Handeni. Ninachojiuliza sasa, serikali imeona watu wa muhimu pale Ngorongoro ni wale wanaohiari kuondoka, na wale wanaobaki maisha yao itakuwaje? Kama tunawanyima vituo vya afya, kama tunawanyima maji, kama tunawanyima shule, je, wale wananchi watakuwa sehemu ya Watanzania? Lakini swala lingine, kwenye zoezi ambalo linaendelea chini ya ofisi ya Mheshimiwa Nape la anwani ya makazi kule Ngorongoro hakuna zoezi hilo. Tarafa ya Ngorongoro hakuna zoezi hilo. Kwa nini tusiwahesabu wananchi tukaendelea na program zingine?
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Oleshangay, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa mchango wake mzuri, lakini nipenda nimuondoe wasiwasi. Wananchi wote ni wa kwetu. Kule Handeni tunapeleka miradi, lakini hata tarafa ya Ngorongoro kazi inaendelea. Kwa hiyo asubiri bajeti yangu, tutamwonyesha ni namna gani ambavyo tumejipanga kuhakikisha hata tarafa ya Ngorongoro miradi inaenda kama kawaida. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Oleshangay, unaipokea taarifa hiyo?
Hiyo taarifa sipokei.